Rais Kenyatta pamoja na marais Muhammadu Buhari wa Nigeria na Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia wakijiunga na jamaa na marafiki wa wanajeshi waliouawa eneo la El Adde, Somalia. Nyuso za huzuni na majonzi zikishuhudiwa miongoni mwa jamaa walioachwa na wapendwa wao, viongozi wa kidini wakiongoza maombi.
In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Rais Kenyatta akisisitiza kuwa wanajeshi wa Kenya watasalia nchini Somalia kukabiliana na magaidi wa Al-Shabaab na kuhakikisha taifa hilo limepata amani.
We must also make sure that every single one of those cowards who murdered them will be hunted down and brought to justice.
Every Kenyan and every civilized human being must be prepared to fight.
Matamshi yaliyopigiwa upato na Rais Buhari na Rais Hassan ambao mataifa yao yanakabiliwa na changamoto za ugaidi.
We must all arise against the culture of intolerance, hatred, and extremist ideologies which drive terrorism.
We defeated them in the past. We are defeating them every day.
Idadi ya wanajeshi waliouawa eneo la El Adde bado haijajulikana, huku KDF wakiendelea na shughuli ya kuzitambua maiti za wale waliofariki kwa kuchukua chemichemi za damu kutoka kwa jamaa zao kwa uchunguzi wa DNA. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.